Habari rafiki yangu unayenifuatilia, ni Alhamisi njema ambayo Mungu ametupa. Nikupongeze sana kwa Christmas ya jana na namna ambavyo umekumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Basi tunaendelea na mada yetu inayosema fahamu au ifahamu nguvu ya mwanamke kwenye ndoa yake. Mwanamke unayo nguvu, dada yangu unayo nguvu, mama yangu unayo nguvu, bibi yangu unayo nguvu ya kuimarisha na kuboresha ndoa yako. Mungu anakuamini sana. Haijalishi watu wanasema nini, vyombo vya habari vinasema nini, wachambuzi mbalimbali wanasema nini kuhusiana na uwezo ulionao kwenye ndoa, lakini nikuhakikishie unao uwezo wa kuijenga na kuiboresha ndoa yako. Na ndo sababu Mungu anatushauri katika kitabu cha Mithali sura ya 14, anasema mwanamke mpumbavu, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Anaposema huijenga nyumba yake, anamaanisha ndoa yake. Lakini mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake yeye mwenyewe. Inamaanisha kama Mungu amesema una uwezo wa kuijenga au kuibomoa nyumba yako ambayo ndio ndoa yako, inamaanisha unayo nguvu. Kwa hivyo Biblia inatuonyesha tayari kwamba unayo nguvu. Na nimezungumza nguvu ya kwanza ulionayo kama heshima. Unayo nguvu kubwa. Mungu amekuumba kumheshimu mume wako. Umeumbwa kusubmit, kunyenyekea kwake kama ambavyo kanisa linanyenyekea kwa Kristo. Kwa hivyo leo ninakuja na nguvu nyingine ulionayo ambayo ni nguvu ya urafiki. Mwanamke unayo nguvu ya urafiki. Na hii ndio sababu hata ukisoma research, ukisoma tafiti mbalimbali zinaonyesha wanawake wengi wana uwezo wa kutengeneza urafiki kwa muda mfupi kuliko wanaume. Na ndio sababu ukikaa na mwanamke yeyote yule utakuta ni mzuri kwenye kutengeneza ushirika. Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe ni mzuri kwenye kutengeneza urafiki. Na ndio sababu unapendezea hata kufanya biashara, una uwezo wa kunegotiate, uwezo wa kuzungumza, uwezo wa kukubaliana bei. Ndani ya muda mfupi unakuta wewe ni rafiki na mteja. So kwa namna hiyo hiyo Mungu anataka tuiweke kwenye ndoa zetu. Ndio sababu ukisoma Mwanzo sura ya 2, baada ya Mungu kumuumba mwanaume anasema haifai, si vyema mwanaume awe peke yake. Nimtengenezee rafiki atakayekuwa timu yake ya karibu, atakayeshirikiana naye, atakayekuwa upande kwa upande na maisha yake. Kwa hivyo mume wako anatafuta urafiki na wewe. Na usiseme Kevin siwezi kwa sababu amekuwa msumbufu katika maisha, amenisumbua. No, hiyo nguvu kwanza unayo. Badilisha kwanza mtazamo, kujiona kwamba huwezi. Unaweza, unaweza kama Biblia imetudhihirishia kwamba umeumbwa kuwa msaidizi, maanake umeumbwa kuwa rafiki wa karibu. Umeumbwa kumsaidia. Mtu wa kwanza ambaye anahitaji kuwa na usaidizi kwa mume wake ni wewe hapo. Usiruhusu marafiki au watu wengine wachukue nafasi ambayo Mungu amekupa. Unayo nafasi ya kutengeneza urafiki wa karibu na mume wako. Usiruhusu awe na rafiki mwingine wa karibu sana. Si kwamba ni vibaya yeye awe na marafiki, lakini ni vizuri wewe ukawa rafiki yake wa kwanza. You become a trusted teammate. Umeumbwa kwa ajili ya kumsaidia, umeumbwa kwa ajili ya kuwa na urafiki naye. Kwa hivyo kwa wiki nyingine, kwa sababu Mungu atatujalia kuishi, nitakuonyesha namna gani unaweza ukawa rafiki wa karibu kwa mume wako, kwa sababu hii ni nguvu ambayo unayo na Mungu anahitaji uichochee ili iweze kuimarisha na kujenga ndoa yako. Kwa hivyo nikushukuru sana na siku njema kwako na wakati mwema.